Wajua, mtu yoyote akikufanyia uadui huwa hako tayari kuelezea sababu zake za kiuhakika za uadui kwako wewe, kwa sababu sababu zile zikifahamika zitamkosesha yeye ushabiki, zitamkosesha yeye ufuasi. Mathalan, mtu amekutukia wewe kwa sababu ya hasad, lau utamuuliza kwa nini humpendi fulani, hana sababu, ni kwa sababu tu hasadan. Lakini hawezi kutoka mbele ya watu akamwambia bwana, mimi simpendi fulani kwa sababu namuhusudu. Akisha kusema hiyo, kila mtu atakwenda zake, ataona mambo binafsi, hizi ni hesabu zake, usituingize sisi. Lazima ata create sababu zinazofanana na ukweli na atateka advantage baadhi ya ufahamu makosa unaoitwa sutafahumi ya mambo, ili aweze kuwakinaisha watu wasiokuwa na basira kumwona yeye uko kwenye sawa. Muawiya hakuwa na sababu za kumpiga Imam Ali isipokuwa ni hasad, hana sababu yoyote nyingine, na chuki alizozirithi kwa Abu Sufyan na Hindi. Lakini vipi atawaambia Waislamu tutoke twende tukampiga Imam Ali? Akiulizwa kwa nini twampiga Imam Ali, awaambie kwa sababu mimi simpendi, kwa sababu sisi tuna chuki na yeye. Hakuna mtu atatoka kumfuata. Sasa ni kutafuta sababu zinazofanana na ukweli ambazo zitaweza kuwashawishi watu wenye akili finyo ilokosa busara waone kwamba wao wako katika kutetea haki. Moja, kamisu Uthman.